Mtazamaji wetu, tuendelee na msururu wa taarifa zetu. Wakenya waliokuwa wakilipia bima katika kampuni za Resolution na ile ya Standard Assurance kabla ya kampuni hizo kusitisha shughuli zake baada ya kupokonywa leseni, wametakiwa kujitokeza ili waweze kufidiwa na hazina ya kitaifa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anahudhuria warsha ya kuhamasisha wanabodaboda kuhusu utaratibu huo katika kaunti ya Uasin Gishu. Kudaka staandika kwa mate wino unao.
Asante sana Frida, na bila shaka watu wengi huwa na wasiwasi na hofu kuhusu hatima ya akiba yao iwapo kampuni za bima ambazo nalipia zinafilisika ama zinasitisha shughuli zao, na wengi huamua labda wasitishe kulipa hizo bima, lakini kwa sasa kuna hazina moja ya kitaifa inayoitwa PCF ambayo inahamasisha watu kuhusu utaratibu ambao unafaa kufuatwa ili mtu aweze kufidiwa iwapo kampuni yake itakuwa imefilisika na alikuwa analipia ile ama zile fedha. Wacha tuwasikize. Umuhimu hii ni nini?
Asante sana. Nataka kusema kwa majina naitwa Rosemary Kavili, natoka hazina ya Policyholders Compensation Fund. Tuko hapa RVTTI, Uasin Gishu County, Eldoret. Tumekuja hapa kupatiana elimu ya kazi ya hii fund, Policyholders Compensation Fund. Kazi yetu is very important kwa insurance sector. Unapata mara mingi ama kampuni ya insurance imefungwa ama ile tunasema the license has been withdrawn. Ukipata license imewithdrawiwa ya insurance company, ndio Policyholders Compensation Fund inakuja kufidia hawa policyholders na claimants wale walikuwa na policies kwa hizi kampuni za bima.
Kwa sasa mnalipia labda kampuni zipi?
Kwa sasa Policyholders Compensation Fund tunalipia kampuni mbili, zile mnajua zilifungwa. Tuko na kampuni ya kwanza ile Resolution Insurance Company, hiyo ilifungwa last year, and then pia tunalipia Standard Assurance. Pia tunaambia wananchi wote, tafadhali, kama ulikuwa na bima kwa hizo kampuni mbili zilifungwa na regulator, tafadhali kujeni kwetu ili tuweze kuwafidia.
Mnalipia hadi kiwango kipi cha pesa?
Kwa sasa tunalipia hadi kiwango ya 250,000. Hiyo ndio regulation yetu tuwalipia, na tunaomba tafadhali muje ndio ili tuweze kufidia au wote watu wote. Tuko hapa RVTTI na tuko hapa ati leo. Tumekuwa hapa kwa hii wiki, tulikuwa hapa jana, tulikutana na wanahabari pia tukaweza kuwapatia hiyo elimu ya kazi yetu kwa sababu tumeundwa na Government of Kenya. Pia leo tumekusanyika hapa, tunakutana na wanabodaboda hawa wako hapa, tumewaelimisha ndio tuwapatie confidence waendelee kununua bima. Kesho tutakuwa pia na shughuli ingine hapa na watu wa matatu ili pia tuweze kuwaelimisha na Jumaa tutakuwa na other stakeholders.
Asante, asante madam. Alafu na kwa mwisho tukimalizia tu pengine labda kwa mwisho tu, wewe ni nani na umuhimu ni nini?
Asante.
Kwa ufupi tu.
Asante sana. Mimi majina naitwa Charles Geshera, mimi mwenyekiti wa Kenya Bodaboda Riders and Owners Association. Tuko hapa na PCF kwa sababu wamekuwa ni kama wazazi, tumekuwa kama yatima kwa sababu tumekuwa tukinunua bima katika kampuni za insurance na zile kampuni nyingi zikifungwa, kama hizo mbili zimefungwa, members wetu wameathirika sana zaidi ya 100,000. Na kwa saa hii sasa tunashukuru sana sababu ya PCF, sababu wamekuwa ni kama wazazi wetu sasa, maana tumeona mahali tunaweza kibiria wakati kampuni inaweza fungwa tukiwa tumenunua bima.
Asante sana mwenzangu. Basi labda hamasa hii itasaidia kupatia wanabima imani ya kuendelea kulipia zile bima. Kwako mwenzangu.